Ya tatu koto.
Ah. Mhm.
Nani huyo? That floor niliruka.
Ruka from that floor.
Niliruka.
Haukuvunjika mahali?
Na kwamba nilipiga hii na matako chini. Hiyo chungu naenda kusia mbele wanasema nini? Nimebeba TV kubwa.
Uh-huh.
Kutoka tu na kwa plot hivi.
Yes.
Tena ndio bombo nduru. Mwizi, mwizi. Na kwamba nilichapisha chini iliweka bomu. Buu!
TV.
Yeye niliniokolea.
Ika? Penye ulizaliwa.
Toka uchi ulizaliwa ama nikuue.
Sasa uko na simu.
Sini simu kwanza nimerudisha kwa kiuno wasioni simu.
Ni usiku.
Si wa 5 asubuhi.
Once again karibuni tena kwa Sio Jaba.
Yes, anakuambia ni Sio Jaba na hapa host ni Kinyash na Vicente Ramos hapa Bakatolo Konyolo Lolo Sombombo.
Hap.
Mimi ndio Tom Lomboto kunyora dengu spana bana ule jamaa kuwakaza kwa kazua, kuwafinya kwa finyua.
Ehe.
Buda boss, siku hizi tunavua na tuwavalishi fadha tumeni badatu nan na sio kupenda kwangu mama zao pesa ya pitu walikula jaba. Nakwambia na leo tuko kwa Sio Jaba.
Jaba. Hapa kama kawaida hii show tuna host Mariformist, eh? Wase walikuwa wazii. Kuna time manzi maisha yao ilikuwa mbaya sana.
Kweli, kweli.
Kuna time walitesa watu kutesa.
We wamepepeta watu hapa nje na kumbe makankang magwangi
Yes. Mm. Eh.
ojande wale vichwa vibovu, lakini saizi waliamua kuchukua path different, yani wameamua past yao haita define future yao.
Yes. Mm. Mm.
Mimi kwa majina naitwa Humphrey Omondi aka Sura Mbaya Rusafi ama Wanyaha.
Ati ngoja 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 kwanza ngoja kwanza ngoja kwanza, umesema ati nyo
Wanyaha. Hiyo jina ndio Wanyaha.
Onyoho.
onyoho hatari.
Mimi hata nimeshika hiyo sura ati sura mbaya roho
Wanyaha unajua Wanyaha.
Sura mbaya
Sura Mbaya
safi.
roho safi,
Rusafi.
Kwa nini sura mbaya roho safi?
Siku hizo maalama juu hizo zimepelekwa crime.
Oh, sura mbaya lakini roho ni
roho
Roho yake safi, lakini
safi.
ni safi.
sasa maalama pelekwa crime juu zimetuma sura ikakuwa mbaya.
Umesema umetoka mtaa gani?
Na nimetoka bado.
Eh? Baba Dogo.
Baba dogo eh.
Baba Dogo.
Baba dogo, baba dogo ni bigi manze.
Ah.
Si sasa mtaa ile mtaa sasa ndani kuna ile karidudu.
Eh.
Karia dudu
Karidudu eh.
Kariadudu.
kasabuni.
Kasabun.
Kumpaka na kasabuni.
Timi anaitwa Timida.
Timu kwa timu mzaliwa kwa sababu mimi nimezaliwa
Timi timi dat
Eh.
Karidudu.
karia dudu.
Oh. Kwa hivyo nyinyi
Lakini kuna mashughuli ball tumecheza naye.
eh.
Tumepepa tukakuja kwa makanga naye.
Oh, kwa hivyo kuna time ulikuwa makanga na yeye.
Ndugu vile vile tujuana.
Eh. Oh.
Ah, kabisa buda.
Ah, kabisa. Haya, so sasa nataka utuambie sasa. Nini hiyo ilifanyika? Yeye akachukua usanii, akaanza kuimba. Wewe ukaenda the other route.
Unajua kila mtu anazaliwa kivyake.
Yes.
Background.
Sasa background yake.
Mm.
Sasa timu tulituma toka akuingilia mambo ya crime.
Yes.
After kutoka ball aliingia mama kuuza manguo nini.
Mm. Yes.
Kisha unajua mimi naye sasa pia unajua pia kwa company una company nayo.
Yes.
Mimi nilikuja tena nikaungana na vijana wengine huko coach huko.
Aha. So ukashikana na mavijana.
Sema vijana wa kocha eh.
Ehe, oh, coach, okay. Aha.
Sasa hao vijana ndio walituma sasa nikaingilia crime.
Wakasema uingie crime sasa, wakafanya uingie crime. Okay, so tunataka sasa tupe hiyo story sasa venye sasa ulikam ukaingia crime nini?
Hiyo dogo ya dogo tu hiyo, yani ipange tu vile zani vile walikupiga introduction nini na nini na masini vile zimekuwa kuwa.
Yes. Yeah. Yes.
Unajua ilikuwa sasa vile nilijoin nao vijana tukaanza kwenda boma.
Mm. Yes. Mm.
Boma, buda kuja boma, boma ni Mukuru.
Mukuru kwa Njenga ama?
Ah, si Mukuru kwa Njenga, Mukuru
Eh.
Akasema kwa jenga.
ile takataka kubwa Dandora.
Dumping site ile.
Oh.
Dumping site pale. Sa boma ni pale zani ya NAS iko airport.
Okay. Aha.
Zile ma vitu zimebaki kwa ndege, manizo matakataka hizo ndio watu zikuja kumwaga huko.
Yes.
Sasa kuna watu wanazichukua wanatuuzia vitu kama cheese, nini vitu za container hizo.
Oh. Hizo sasa za ndege sasa zenye eh.
Hata kazi ime expire mnashikwa tu zenye wewe pelekea Scovia pale mpaka Nambo atajua ako na mtu mtu.
Yes. Yes. Ah.
Sasa hapo tukutana na vijana walikuwa mabro watatu.
Aha.
Na unajua sasa walikuwa unajua pale boma pia hata kama ni dumping site moja kuna kila mtu ana base yake.
Yes.
Base yake.
Okay.
Sasa huwezi takataka ni mmoja dumping site moja lakini kila mtu ana base yake.
Takataka ni do.
Base yake.
Kumbe mama vijana wao mabro watatu.
Eh.
Walikuwa ndio bado bado tulikuwa chuo. Tulikuwa chuo.
Mlikuwa bado chuo. Okay.
Tulikuwa chuo.
Mm.
Kumbe hapa kwa katikati ya chuo na hao vijana kwa wako na mndenga.
Mm. Eh.
Hey, tuko hiyo tuko na hizi mimi nimeanza pikipiki nimeanza kusanya pikipiki hizi kabla wacha hizi pikipiki sasa hii.
Eh.
Tuko nasanya hizi za Kenya Power. Watu wa Power kuja tu wamepark tu hivi.
Eh.
Nayo. Direct yako.
Hatari.
Ai. Nani yote kesi inaenda kurudi.
Yaani sura mbaya unaniambia that nini yako ya kwanza ulianza kushika gun venye tu uliingia tu kwa crime hivi.
Sinakwambia.
Mm.
Si hata nilikuwa hata sikuwa nimefikisha miaka hata 20.
Eh.
Nilikuwa kitu hapo 17 16 hapo.
Yes. Ukaanza kuoperate na gun.
Ai.
Hiyo ndio prime age ya Ndenga ile mtaa. Ya Eastlando, sio Baba Dogo, Kariobangi, Huruma, Kia Michael, Kayole, Dandora.
Yes. Ah. Aha. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio inakuwa prime age ya hiyo shughuli.
Uh-huh.
Sasa hiyo harakati hiyo hiyo.
Yes.
Unajua bado nini ilikuwa imeanzia hapo, kia Mungiki ilikuwa imeanzia hapo.
Aha.
Ha? Mimi nikajikuta niko kwa jeshi ya Mungiki.
Mm. Ukaingia kwa jeshi ya Mungiki.
Si ndio?
Eh. Eh.
Nikaingia kwa jeshi ya Mungiki. Sasa unajua baka inabidi bako kule kiapo.
Aha. Eh. So ulikula mpaka kiapo.
Kula kiapo.
Mm.
Ah, sasa nikakuwa hata sasa hata mimi si mjaka, mimi sasa mimi nikisapere naongea.
So unajua kuongea Kikuyu?
Ah, Kisapara na karoga.
Ai, kiki yote.
Eh.
Already hatia.
Eh. Eh, so ukaingia kwa hiyo nini ya Mungiki.
Nikaingia hiyo nikakula kiapo nini.
Mhm.
Sasa hapa ikakuwa tu shughuli mingi, ziko tu napo boma, majioni tunaingia skuli.
Eh. Eh.
Eh? Unajua?
So squad unamaanisha nini?
Siku hizi hiyo nyakati kulikuwa na hizi M-Pesa.
Eh.
Sasa tuko na maduka.
Oh.
Ah, mnatoa oda kwa duka.
Duka ya mchana mko nyinyi ndio nyinyi machoko mko boma.
Aha.
Usiku tena mmekuwa masamata, nyinyi tena kung'ara.
Siku mnaingia kwa mashop. Mm. So venye uliingia kwa hii kikundi bado uko na ile ndenga ama saa hii?
Sasa tulikuwa nayo bado.
Eh.
Tulikuwa tata si moja, tatu.
Aha. Tatu.
Tatu.
Ilikuwa gana gana gani?
Tulikuwa seska moja, brown moja na kabarenje.
Aha. Uh.
Kabarenje. Barenje ni bareta.
Kabarenje ni gani sasa?
Bareta ni zeni ya Kamzungu Kong.
Kamzungu kwa hivyo
Oh.
Piga
nakakaa rondo.
Ah, okay. Aha.
Sasa hiyo nyakati ndio ikazidi kazidi kazidi, kuna kajeshi kikatokea hii Taliban hii
Mm.
Taliban na Kamjeshi.
inakamjeshi inakamjeshi.
Taliban na Kamjeshi ikatokea. So sahii bado uko hii side ya Mungiki.
Mimi mwenyewe mimi ni kiawa, lakini sasa wajajua ile siku walijua sasa mimi ni kiawa.
Eh. Eh. Oh, umeacha. Eh.
Sasa ile siku sasa hiyo kama sasa walijua mimi ni kiawa.
Okay.
Waka nakuwa madhahu hata sikamjeshi Taliban wenyewe.
Eh, Taliban.
Walikuja kwa madhangu na kuambia madhangu nitoe pale niko.
Eh. Ulikuwa umejificha.
So wamekama na mandenga, wamekama na matiki.
Taliban wamekuja wamejifunga kama mashababu.
Eh.
Alchabuda.
Jumu usijue, si unajua tu ndio nakujua.
Eh.
Sasa unajua madhangu aliweka wapi?
Aha.
Kwa bag hii, bag kubwa hivi.
Mhm.
Hiyo hii
Nilifungiwa kama nguo.
Ulikuwa
Nigeria bag hiyo.
Eh.
Bag tu ya kawaida inajivutia kuna mguu.
Eh.
Nilikunjwa nikaiko ndani kama nguo.
Ndio
Wakapiga telo telo telo. Kumbe bag mimi niko tu kwa bag hapo kwa bedi hapo.
wakakukosa. So kidogo kidogo I think nimepotea mahali. So now unasema Taliban walikuja kukutafuta kwenyu. Ulikuwa umefanya nini ndio wakuja wakutafute?
Sio ni kimini kiawa.
Hiyo zenia ni huyu ni mjaka.
Eh. Yes.
Ameshikanaje na ama adui wetu ama kiawamo ngiki
Oh. So Taliban ni kabila tofauti.
Ilikuwa tukiwajaka tu, unajua
tofauti. Ni wajaka.
Ni Wajaka tu peke yake.
wajaka na lakini kiawa na sapre.
Alafu sasa Mungiki sasa nimekupata sasa. Sasa kuna Taliban na kuna Mungiki.
Kesho
Wewe sasa badala uingie Taliban ukaingia Mungiki.
yake asubuhi nilisafirishwa.
Yes. Eh.
Shua.
Mpaka ushago.
Nikapelekwa Momba.
Eh.
Momba nikakaa miaka ya kwanza ya pili.
Mm.
Kurudi nikakaa miaka miaka mbili. Kurudi.
Mhm.
Sasa baada ni change sasa niliharibika kabisa.
After umetoka Mombasa.
Sasa ndio niliharibika kabisa.
Eh.
Nilipelekwa rehab, lakini kutoka rehab umekuwa kitu kingine tofauti.
Wewe hapa ni sasa ni kurudi sasa ndio nikaingilia sasa nikaingilia koto.
Yes. Kwa hivyo so hii ni after umepelekwa rehab for 2 years.
Nikurudi sasa nikaingilia sasa koto.
Umesema for 2 years. Haya, ukarudi. So kurudi ukaingilia koto.
Sasa nikaingilia koto.
Unajua leo umenifunza hii kitu, nimefunzwa sana hii mambo ya koto.
Koto.
Kutiang.
Nikajua kumbe ni kufungua nini milango za watu.
Si ndio? TV uoni, hiji madividi uoni.
Uh-huh.
Sasa unajua uko na baa kwa mgongo na uko na kamera ifanyi.
Eh.
Ukiingia kwa plot ujifanye kama mtu wa kamera.
Mtu picha. Vile kitambo hao jamaa wa picha picha vile walikuwa wanauza mtaani.
Sio wanazunguka na kwa na picha kwa nini?
Eh.
Hai.
So unatembea na kamera.
Si unatembea na kamera?
Eh.
Kwa unatoa nyumba imesileki.
Uh-huh.
Tabab.
Eh.
Sasa siku ya kwanza hiyo nilirisk.
Uh-huh.
Unawacha ile kuriski ile ya Taliban.
Eh.
Hizo ni risk ya mob.
Eh.
Kupiga tu mlango mtu koto.
Uh-huh.
Nai, kumbe jirani anasikia.
Eh.
Atulia sema hii nyumba ina mtu.
Uh-huh.
Hii nyumba ina mtu. Na imefunguliwa.
Mm.
Akakuja akanifungia na nje. Na niko ndani.
Eh.
Wewe.
Eh.
Kanifungia nje na nje. Nakwambia kama si tu nduru, unajua hiyo nyumba ilikuwa na dirisha huku nyuma.
Eh.
Sasa unajua watu wa mabani wamepanda wanakuja kuwa mwizi.
Yes.
Nilishati na huku nyuma. Wewe nisaidieni, nisaidieni. Kibati poa. Makarao katokea.
Eh.
Kibati poa.
Uh-huh.
Makarao.
Eh.
Akapanda juu makarao kanitoa. Nijue saa hiyo Hii bag yangu na kamera. Hii bag nishachukua nini iko hapa? DVD. Nimeweka kwa bag hapa.
DVD player iko ndani.
Yes, vile nishiko nipeleka nayo DVD mpaka post. Nikakaa mwenyewe uzuri mwenye keja kukua kwa mbaya.
Yes.
Alikuja kusema yeye hana ubaya kama linaweza lipo DVD yake.
Yes.
Na siseme iko hapo. Juu ningekuwa niongezea kesi juu sasa tena mwenyewe kesi.
Ingekuwa hapo ingekuwa shida.
Ingekuwa exhibit.
Tukasikizana, paro wakamlipa, kabaiwa DVD yake, kavunja hiyo kesi.
Yes.
Yeah.
Ukatoka ukaenda kuuza ile DVD.
Si ndio. Wakati kafala. Ya pili tena hiyo hiyo koto. Ile nani niliruka kutoka that floor. Hiyo pia mama amekuja.
Madhako sasa?
Ndio fike hapo hivyo ndio kwa third floor ilikuwaje hiyo?
Sasa pia tuseme kama mtu wa kamera. Hiyo kinajua hiyo damu shako sio ni shetani gani?
Bado umevaa kama mtu wa kamera.
Ndio na hiyo kamera yangu bado iko. Unaenda unanunua kamera kwa ile ifanyi kwa orodha.
Yes.
Hiyo si ndio para. Hiyo Mathare.
Ukaenda Mathare sasa.
Hapana ya kwanza, ya pili.
Ya tatu.
Goro ya tatu. Koto. Nani huyo? That floor niliruka.
Uliruka from third floor.
Niliruka.
Haukuvunjika mahali?
Na kwamba nilipiga hii na matako chini. Hiyo uchungu naenda kusikia mbele wanasema nini? Uchungu naenda kusikia mbele. Ai.
We. Ukabahatika ya pili koto.
Koto ya pili. Ya tatu same same koto.
Koto bado.
Si ndio? Hiyo ndio nimebeba TV kubwa.
Uh-huh.
Kutoka tu na kwa plot hivi.
Yes.
Tena ndio bombo nduru. Mwizi, mwizi. Na kwamba nilichapisha chini iliweka bomu. Buu!
TV.
Yeye niliokolea.
Uka?
Pia unashtuka ni nini hivi? Huyu jamaa yule chabuda ako na magruneti nini?
Si ndio? Hapo ndio sasa ndio mambo ya koto ikani nimesha kwa mara tatu.
Tatu zimekataa ukasema Ukaachana mambo na koto.
Mara tatu nikakata. Nikaja nayo. Sasa mara kati ya kwenda juu unajua hiyo nyakati kupiga koto juu na do. Sasa nikienda rege amo ndio mdemu ndio ukiona evil na umeng'ara, unajua dingo na ung'ara.
Yes.
Umeng'ara, una do, unachafua meza nini.
Meza ni black.
Sasa siku nyingine mademu wengine wademu, wale wademu wawili wa Urushi. Makamam na mwingine aitwa Wambu.
Kamam jo.
Ndio Wambu. Kwani Jaroi ni aje? Si asubuhi turaukie kama wapi? Hiyo sasa ilikuwa ni gari. Mara yangu ya kwanza asubuhi kwenda Mtupo.
Kwenda?
Mtupo.
Mtupo kwa gari. Na mademu.
Mtupo ni mtupo.
Oh, mtupo ni kuhijack gari.
Gari inajakiwa alafu yeye inatupwa.
Eh.
Sasa ndio mtupo.
Oh, ndio inaitwa mtupo.
Sasa ndio Mtupo. Ati si asubuhi utaju.
Mtanionyesha maajabu.
Ai. Mimi nikasema sasa hivi sasa hivi yake mimi nimekaa jamaa hivi. Nayo.
Ukaingia deal ya wale madem.
Mademu wawili na sasa mimi ndio sasa hii unajua sura mbaya inakorea sasa hivi inaweza kung'orea.
Hiyo ni order tosha.
Oda peke yake.
Yes.
Sura peke yake ni order.
Inakuonyesha hivi unaogopa.
Mademu asubuhi gari ya Kangemi. Nikamwambia tu kaa nyuma, mimi Nissan, mimi nikakaa nyuma ya dere.
Aha.
Dere moja ka huko kakaa mbele na dere, mwingine akakaa nyuma. Sasa wamekaa karibu na dere. Huyu ndiye alidunga gari. Weka gari kando.
Mhm. Sasa ni dem sasa.
Yule si ndio dere, weka gari kando. Dere akatolewa, mimi nikaingizwa sasa mimi na drive.
Wewe ndio kigonye.
Wewe sasa ndio ukaanza kudrive.
Si ndio?
Mhm.
Gari inazungushwa inaenda Kangemi inazungushwa, inaenda Kangemi inazungushwa, inaenda Kangemi. Mpaka wapigwe tero wote.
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 Kama ilikuwa inaenda hivi. Mbona cheki Kangemi ingalia huko.
Yaani hiyo time yote madem ndio wanapigana tero.
Si ndio unapiga tero mimi si nikigoni.
Huyu ni kigonye.
Okay. Uh-huh.
Si dere amechukua kuku nyuma.
Yes.
Na kama demo kuna maganzao. Tero tero. Hapo ndo sasa ndio damu ya mtupo ilinishika. Hai, ikakuwa kazi ya mwindi daily. Nikienda rega ile kazi asubuhi lazima niraukie.
Ukienda rege mkishuka mtaani lazima mchukue gari mnashuka nayo.
Lazima asubuhi lazima. Lazima shike gari. Ulikave pesa yake ile ulikunywa. Sasa siku moja ilikuwa tu mimi sasa hizi niko solo. Na madema yuko na ni asubuhi sina hata bodo.
So kidogo kwanza kabla uende hapo after umetulia.
Singine
So after mumezungusha gari nini whatever hizo zote, so mkaenda mkaachia dereva gari na mkaenda zenyu.
sina kwamba gari iko nenda hivi.
Eh.
Inawacha kwa imeangalia huko.
Yes.
Ama mnaingiza kwa kona bado kabla itoke mtoko mmeenda mbali.
Ah, mtakuwa umepotea. Aha.
Umeona, alafu zani ya ile tension wamebaki chini.
Sawa, nimekupata. Yes.
Hawata response hiyo sasa hiyo.
Ah, okay.
Wameenda. Ndio.
Aha, aya, so ukatulia mahali.
Sasa uende asubuhi tu na nilikuwa na hii simu kubwa Sony Ericsson.
Sony Ericsson,
Aha.
Na pesa yote nimekunywa.
Eh.
Ai. Unajua sijui spirit gani iliniingia. Unajua nilikuwa gari mimi mtu peke yangu.
Ukaenda peke yako.
Ukaamua kuchukua dinga man solo.
Na simu hata sina gani. Na simu.
So
Eh.
Leo tu gari imepanda tu imetoka tu Westland hivi ifika tu pale ni APC. Ai, dereva weka gari kando. Control, peleka gari pale nataka.
Uliweka hapa kwa simu.
Na ni simu. Peleka gari pale nataka.
Eh.
Kapeleka gari mpaka wapi? Mountain View huko chini. Piga, unatoka one by one ulizaliwa, sitaki kujua wewe ni mwanamke ni. Ulizaliwa, weka hizi nguo kwa
Hatari.
Kidogo.
Wasema man solo.
So unasema ulisimamisha gari, alafu ukasema watu watoke venye walizaliwa.
toka uchi ulizaliwa ama nikuue.
Sasa uko na simu.
Si ni simu kwanza najua nimerudisha kwa kiuno wasioni simu.
Ni usiku.
Si wa 5 asubuhi.
Eh, okay.
5 asubuhi.
Ulitoa order after kuuzia uoga ukarudisha.
Ndio sasa
Ehe.
Wakajua mjamaa kwa on sasa.
utoke kila mtu atoke unataka kujua kama ni kuna mtoto wako ama ni uchi.
Eh.
Kaile hizo manguo kwa gunia.
Ukaenda.
Nikaenda nao.
Eh. Lakini kwa nini tu yani kwa nini tu uibie watu manguo kwa gari?
Ah, unajua sasa ni ya uko peke yako,
Uko peke yako. Uko peke yako utaanzaje kupiga tero? Si mmoja kunyonga nyuma.
ukivuliwa hizi nguo zote, obvious do iko hapo ndani, simu iko hapo ndani. Unajua ukibaki
Simu kwa hapo.
Eh.
dede, hakuna utakuwa unanipata.
Hiyo nyakati iko ni do sasa. Watu sana sana wako ni do kwa M-Pesa. Sasa iko ni do.
So ukabeba
Ndio nilikuwa na gari naenda soko. Nenda soko.
So ukabeba manguo na gunia.
Ai. Nikacha kama umelala hapo uchi.
Yes.
Na gari mwangalia huko. Mimi huyo na gunia yangu.
Eh. Uh-huh.
5 asubuhi.
Yes.
Tero kuja kupiga wapi? Kangemi sasa huko busy najita. Kuja kutia PC kuna guest hapo pale kuna Waluya wengi.
Eh. No.
Naenda piga tero hapo na changu zako hapo.
Yes.
Ah, sikuja mtani simu inadunda. Simu niko na simu kaa nane, inabali pesa hiyo.
Yes.
Si nikudunda.
Yes.